Event watu wametengenezea Indah. Si tunakatengenezea Indah but si mzuri, si vizuri yani. What I mean. Si vizuri. Good.
Gentlemen, this is Blaqroom Live. We are hanging out with the most talented Papa T. Niaje niaje?
Asante sana boss.
Umekuwa na performance fiti sana, una feel aje?
Na appreciate.
Ah, nice. Luo Festival ime happen, tulikuona a few weeks ago ukitoa outcry unataka wakuweke kwa lineup. Una feel aje now that at least you got the chance?
Sasa umesikia niki appreciate fans kwa sababu hao ndio walinitetea. Nime appreciate kwa hiyo kazi na nimewapea kitu nilikuwa nimewapromise, kitu nilikuwa nimeahidi. Yes boss wangu.
Events kama hizi, how important are they to your career as an artist?
Umejua kwa club kuna events zenye club haiwezi accommodate. So place kama hapa ina accommodate watu wengi, sura utapata hapa sura mingi sana, watu wa ku create that network na kusonga mbele na watu wengi. That network, I think. Network ndio iko hapa sana more than anything.
Sawa.
Yes.
In your opinion, management ya hapa imekuwaje, management ya Luo Fest?
Mbaya. Lakini umejua event kama hii lazima kuwe ni changamoto wakati wa kupanga kazi. Unapata? Lakini wanajaribu, umejua hii ni platform umetupea hata kama ni biashara. Pia wamejaribu kadri ya uwezo kwa sababu to manage stadium events si rahisi. Tuna appreciate effort yao from Jalas, Bescop na committee. Kama sisi pia stage kama hizi mkitupea tutasonga na muziki yetu pia itaonekana. Yes, boss.
What is the one thing una feel imefanywa so right and the one thing una feel kuna mahali ilienda vibaya?
One thing so right yenye watu hawatakwambia utafanya interview hapa. Event watu wametengenezea Indah. Si tunakatengenezea Indah but si mzuri, si vizuri yani. What I mean. Si vizuri. Good thing ni platform for artists like sisi na wenye wanatufuata. Hiyo ndio good thing. Bad thing, domination yote wampea Prince na si mzuri. Kila mtu akifanya lane yake atusaidie. So hiyo ndio kitu mbaya, ni fact. Siwezi explain further. Yes.
Sawa sawa.
Asante.
Nini sahi we si upcoming. Sahi umeshaji establish, you're a pretty big artist. What is your one message to an upcoming artist?
So mimi ni msanii mwenye ana grow. Tuna so day by day. Kwa wenye wanatufuata, kwa wenye wako level zetu, tuzidi kupush, tuinuane. Tuinuane. We have a new era of our artist. Tuinuane. Wachane na hao wenye wako wanapeana collab. Wacheni wenye wako na jokes, wacheni wenye hawataki kuwapea attention, achaneni nao. Let us focus on building our things as young generation.
Ah, sawa sawa. Anything the fans should expect from you in the near future?
We have something coming. Leo tumetoa ngoma collab yangu na Mtanzania anaitwa Kai Africa. Era Maonge Kelele Remix. Ajawa plus Bongo. Imekuwa kali sana, wafike wa stream. Mashabiki mimi nawaandalia kila siku. Yeah.
Sawa sawa.
Media houses kama nyinyi, kuna venye mna push sura za wasanii. Unaona? Sasa nyinyi pia mko part and parcel of us kuendelea. So kama Blaqroom ndio nilikuwa nakwambia, mimi nasema tu mzidi, msiache.
Thank you so much.
Inakuwa ngumu tukianza, lakini itakuwa tu sawa.
Thank you very much.